Fahamu mwanaharakati wa uchawi duniani. Tumekuwa tukisikia wanaharakati mbalimbali duniani waliotetea vingi na kuacha historia kubwa duniani. Lakini je, ushawahi kumsikia aliyepigania uchawi kuenea duniani? Je, unajua kuna madhehebu au dini ya uchawi duniani? Leo nitakujuza mwanzilishi wa dini ya kichawi duniani, yaani mwanaharakati wa uchawi. Imeandaliwa na Mr. World BNB na mimi ni Amani Sam. Huyu mtu alikuwa ni msomi na aliandika vitabu vingi, ila cha ajabu vitabu vyake vililenga kueneza maarifa ya kichawi, japokuwa vilionekana kama ni vitabu vya simulizi tu. Hapa namzungumzia mtu anaitwa Gerald B. Gardner. Alizaliwa mwaka 1884 na kufariki mwaka 1964. Alikuwa mchawi wa Kiingereza na mtu wa kwanza kutambulisha uchawi kama dini ambayo inajiita upagani mambo leo. Gardner ni mtu aliyekuwa na maono makubwa, mbunifu wa hali ya juu, na pia alikuwa yupo tayari kujaribu vitu vingi vipya. Kwa maana hiyo alikuwa ni mdadisi mzuri wa mambo. Dini aliyokuwa anaipambania kuitambulisha ilikuwa ni chimbuko kubwa, na yeye hakuwahi kufikiria hivyo. Gardner alizaliwa katika familia bora ndani ya mji unaoitwa Brudenell Sands, karibu na mji wa Liverpool nchini Uingereza. Ilikuwa Ijumaa Juni 13 mwaka 1884 ndipo alipoweza kuingia duniani. Baba yake alikuwa ni mfanya biashara na muumini mzuri wa amani. Aliingiza kipato chake kizuri kwa uuzaji wa mbao. Katika ukuaji wake, Gardner alilelewa sana na aliyekuwa nesi wa familia aliyejulikana kwa jina la Josephine Combe. Na kipindi yupo mdogo alisumbuliwa sana na athma. Ilimbidi Bi Josephine awashawishi wazazi wake wamruhusu aondoke naye kipindi hicho cha baridi ili kumsaidia hali yake iweze kuwa sawa. Kama ilivyo kwa mzazi yeyote, afya ya mtoto kwanza, mengine baadaye. Wazazi wake Gardner pia hawakusita kumruhusu Bi Josephine aondoke na kijana wao. Bi Josephine aliweza kuondoka na Gardner na akaenda kuishi naye nje ya mji. Muda mwingi Bi Josephine alikuwa akienda mizunguko ya huku na kule kutafuta riziki na kumwacha Gardner nyumbani. Na mara nyingi Gardner alipenda kujisomea hasa mambo ya kale. Baada ya muda, Bi Josephine aliweza kuolewa na mwanaume anayeishi katika mji unaoitwa Ceylon, ndipo yeye na Gardner walihamia katika mji huo. Gardner aliweza kuishi na kujikita katika kilimo cha chai na baadaye alienda katika mji wa Borneo. Huko napo alikaa hadi pale alipoenda Malaysia kufanya kazi. Katika mashariki ya mbali, Gardner alivutiwa na dini za kitamaduni pamoja na imani za kishirikina. Hii ni kwa sababu aliamini chimbuko kuu la ukoo wake ilitakiwa liwe kile alichokifanya babu yake ambaye aliyejulikana kama Grisel Gardner, ambaye aliuawa kwa kuchoma moto kisa uchawi mnamo mwaka 1610 ndani ya mji wa Newburgh, Uingereza. Hivyo huko mashariki ya mbali alivutiwa na ibada za kitamaduni zilizokuwa zinaendelea. Babu yake alioa mke ambaye alisadikika ni mchawi, hivyo hata baadhi ya ndugu zake wa mbali pia walisadikika kuwa na uwezo wa kitabiri. Hii ilimchochea kiu Gardner katika kujua uchawi na kuvutiwa na uchawi, na hatimaye alianza kuandika vitabu mbalimbali. Lengo lake hasa ilikuwa ni kueneza maarifa uchawi na kuifanya dini yake itambulike duniani kote. Kitabu chake cha kwanza kukiandika kinaitwa Chris and Other Malay Weapons. Kilizinduliwa mwaka 1939 kule mjini Singapore na baadaye kikaja kutolewa upya nchini Uingereza mnamo mwaka 1973. Kuanzia mwaka 1923 hadi mwaka 1936, Gardner alifanya kazi huko mashariki ya mbali kama msimamizi wa zao la mpira chini ya serikali ya Uingereza. Lakini pia serikali ya Uingereza ilimpatia majukumu ya kuwa msimamizi katika ugunduzi wa opium.
Majukumu hayo ya kiserikali yalimwezesha Gardner kupata fedha nyingi ambazo ilimwezesha kusomea kitu alichokuwa anakipenda, yaani archaeology, somo linalohusu historia ya vitu vya kale. Na baadaye aliweza kugundua sehemu mji wa watu wa kale wa Singapore, yaani Singapura. Aliendelea na ugunduzi wake huko mashariki ya mbali, na ilipofikia mwaka 1927 aliweza kumuoa mwanamke aliyejulikana kama Donna. Wawili hao waliamua kurudi nchini Uingereza baada ya Gardner kustaafu kazi ya serikalini mnamo mwaka 1936. Baada ya kustaafu, alitumia uhuru wake katika kufanya safari za kiuchunguzi barani Ulaya na baadhi ya sehemu za bara la Asia. Na katika mji wa Cyprus ndipo alipoweza kupata zile sehemu alizokuwa akizitamani kila siku. Na alitamani angeishi maeneo kama hayo, maeneo yenye imani na historia kubwa za kishirikina au uchawi duniani. Na huko aliweza kuandika riwaya yake ya pili iliyoenda kwa jina la A Goddess Arrives, yaani Mungu wa kike au Mungu mwanamke amewasili. Kitabu hicho kilihusu kumwabudu Mungu mwanamke kama Mungu wa upendo, uzuri na hisia na uzaaji. Mnamo mwaka 1450 BCE na kilizinduliwa rasmi mwaka 1939. Akiwa Uingereza, Gardner aliweza kuambatana na watu waliomtambulisha kwenye uchawi. Watu hao waliishi katika eneo linalojulikana kama New Forest Region, yaani eneo la msitu mpya, na waliweza kumshirikisha Gardner katika kikundi chao cha kichawi kilichoitwa Fellowship of Krotona, ambacho ni kikundi shirikishi cha kimasonia au Freemason. Kikundi hicho kiliweza kuanzisha jumba la sinema la kichawi ndani ya Uingereza ambayo ilijikita na kuonyesha filamu zenye maudhui ya kichawi. Ndani ya Fellowship of Krotona kulikuwa na kundi lingine la siri ambalo liliweza kumpa ujasiri Gardner. Wahusika wa kundi hilo la siri walijulikana kama wachawi waliorithi uchawi kutoka kwa wazee wao karne nyingi zilizopita, na kudai kundi hilo liliweza kuvunjwa na witch hunters au wataalamu wa kuwinda wachawi mnamo zama za kati za mawe. Na waliweza kukutana ndani ya New Forest siku chache kabla ya vita ya pili ya dunia haijaanza. Gardner alizidi kuvutiwa sana na maajabu, yani magic, pamoja na uchawi, na akawekeza muda mwingi katika kutengeneza network au chaneli nzuri ya kuwapata members wengi wa uchawi. Aliweza kukusanya material mbalimbali yenye kuelezea hatua kwa hatua za kuwa mchawi kamili. Alifuatilia namna sherehe za kichawi zinazofanyika na aliandika kuhifadhi kitabu chake ambacho hakukizindua alichokipa jina la The Book of the Art Magical, yani kitabu cha sanaa ya uchawi. Mnamo mwaka 1946 aliweza kukutana na Cecil Williamson aliyekuwa anamiliki jumba la makumbusho ya kichawi. Na ndani ya mwaka 1947 Gardner alitambulishwa kwa gwiji wa maarifa ya kichawi aliyejulikana kwa jina la Aleister Crowley, ambaye kipindi hicho alikuwa mgonjwa sana na mtu aliyebakiza miezi tu kufariki. Gardner alitamani kuchukua maarifa ya kutosha kwa Crowley na aliweza kupata nyenzo au matirio ya uchawi kutoka kwa gwiji huyo, na hapo ndipo alipoweza kuyaweka hayo maarifa katika kitabu chake kilichoitwa Book of Shadows, A Collection of Rituals and Craft Laws, kilichokuwa kimebeba misingi, miongozo na taratibu zote za kichawi. Alikuwa kama mwenye bahati hivi na ndoto yake ilizidi kutimia. Bwana Crowley alimfanya Gardner kuwa mfuasi mtiifu wa kundi lililoitwa Ordo Templi Orientis, OTO, kikundi ambacho kilitumia seksi ama kufanya mapenzi katika mazindiko yao mbalimbali. Kikundi hicho kilifungua OTO Lodge na Gardner ndio akawa msimamizi wa lodge hiyo kama sehemu kuu ya mazindiko yao kwa njia ya ngono. Usishangae, uchawi ndivyo ilivyo. Hapa sijui kwa wale ndugu zangu mnaopenda kwenda loji, huenda mkawa mnashiriki sehemu ya mazindiko ya watu.
Cheka kidogo, mimi nimenuna. Niseme tu, msinukuu vibaya, japokuwa uzinzi ni dhambi. Hapa nazungumzia lodge, yani watu wengi wanaenda lodge kwa ajili ya kufanya ngono na si kingine. Anaacha kulala kwake, anakutana na mtu wake lodge kwa ajili ya kufanya ngono au kutenda dhambi. Gardner alisisitizwa kufanya harakati zake za kueneza uchawi kimya kimya kwa sababu ilikuwa ni kinyume cha sheria kipindi hicho nchini Uingereza. Hii ilimfanya akibadilisha kitabu chake kilichoitwa The Book of Shadows, kilichokuwa kimbeba mwongozo mkubwa kuwa mchawi kamili, na akakifanya kama kitabu cha riwaya alichokipa jina la High Magic Aid, yani msaada wenye maajabu ya juu. Sidhani kama tafsiri yangu ipo vizuri, ila hilo ndilo jina la kitabu na alikizindua rasmi mnamo mwaka 1949. Riwaya hiyo ilihusu kuabudu miungu ya zamani, lakini mmoja tu alitajwa kwa jina la Jane Court. Japokuwa alisema mikutano yao ya kichawi walimwabudu mungu mwanamke aliyeitwa Aldia au Areda. Ndani ya mwaka 1951 sheria ya kutokomeza uchawi ilifutwa, ndipo Gardner alipoamua kujitoa kwenye kikundi chake cha siri kilichoitwa New Forest na kuanzisha kundi lake binafsi. Gardner alienda kujishughulisha ndani ya makumbusho ya uchawi yaliyojulikana kama Williamson's Museums of Witchcraft yaliyopo Castle Town, mji uliopo katika kisiwa kinachoitwa The Isle of Man kilichopo katikati ya Britain na Ireland. Alishiriki katika uzinduzi wa makumbusho hayo na baadaye aliweza kuyanunua na kuanzisha makumbusho yake binafsi. Mwaka 1953 Gardner alimtambulisha Doreen Valiente ndani ya kikundi chake. Valiente alikipatia upya kitabu cha Gardner na kuweka msisitizo katika kuabudu Mungu mwanamke. Kuanzia mwaka 1954 hadi mwaka 1957, Gardner na Valiente walishirikiana katika kuandika mwongozo na taratibu za kichawi, na mwongozo huo ndio ukawa msingi wa tamaduni hizo uliojulikana kama The Gardnerian Tradition, yani utamaduni wa Gardner. Kitabu cha kwanza cha Gardner ambacho ni rasmi kwa mwongozo wa kichawi kinachoitwa Witchcraft Today, yani uchawi wa leo, kilichozinduliwa mwaka 1954, kilimpa sapoti kubwa mtaalamu wa mambo ya jamii na tamaduni Bi Margaret, ambaye aliandika utambulisho wa kitabu hicho na kutetea kwamba uchawi wa leo ni zao na juhudi za Gardner. Mafanikio ya harakati ya kitabu hicho Witchcraft Today ilipelekea makundi mengi ya kichawi kujitokeza nchini Uingereza na kumwomba Gardner ajitokeze hadharani. Gardner aliweza kuonekana kwenye vyombo vingi vya habari na aliweza kufanya mikutano mingi sana, na wakaamua kumwita Britain Chief Witch, kwa maana ya chifu mkuu wa uchawi Uingereza. Alipenda kuonekana kwenye media nyingi ili aweze kueneza siri za utamaduni mpya wa kichawi aliyofanikiwa kuwavuta wengi. Lakini kama unavyojua, wingi wa mambo huharibu vitu. Ilipofikia mwaka 1957, kundi lake lilivunjika. Valiente na wengine walienda njia tofauti. Ndani ya mwaka 1959, Gardner alizindua kitabu chake cha mwisho kinachoitwa The Meaning of Witchcraft, yaani maana ya uchawi. Na ilipofika mwaka 1960, alialikwa katika hafla za ikulu ya Buckingham kwa kutambua mchango wake katika shughuli za kiserikali kule mashariki ya mbali. Mwaka huo huo, mke wake ambaye hakuwahi kushiriki katika uchawi alifariki, na ndipo Gardner alianza kuugua tena athma. Mwaka 1963, muda mfupi kabla hajaenda Lebanon kukwepa majira ya baridi, alikutana na Raymond Buckland, Mwingereza alienda Marekani, ndiye mtu aliyetambulisha tamaduni za kichawi za Gardner ndani ya Marekani. Monique Wilson, ambaye ndiye aliyekuwa mwongoza ibada mkuu wa kike wa Gardner aliyejulikana kama Lady Orwen, ndiye aliyemtambulisha Buckland kwenye uchawi.
Ilipofika mwaka 1964, Gardner akiwa anarudi nyumbani kutoka Lebanon kwa meli, alipata matatizo ya moyo na alifariki akiwa yupo anapata breakfast ndani ya meli. Alikutwa kainamia meza na mauti hayo yalimkuta tarehe 12 mwezi wa pili. Lakini hata kabla hajapoteza uhai, hati miliki ya vitu vyake pamoja na jumba lake la ibada alimwachia Bi Wilson. Bi Wilson na mumewe waliendeleza jumba lile la makumbusho, na baada ya muda mfupi waliitisha kikao cha kichawi, na baadaye wakaamua kufunga makumbusho yale na kuuza baadhi ya vitu. Katika wafuasi wake, Variente anamuelezea Gardner kama mtu aliyekuwa hajafikia uwezo mkuu wa uchawi ndani yake, lakini pia hakuwa na lengo la kudhuru watu. Alizidi kumwelezea ni mtu ambaye alikuwa kweli ana nguvu za uchawi, lakini hazikuwa za kipekee sana, japokuwa lengo lake lilikuwa zuri kwamba dini ya zamani iendelee kuishi. Wengine kama Williamson walimuona Gardner kama mjanja mjanja tunatapeli. Walimuona kama alianzisha kituo chake ili atimize matamanio yake ya kufanya seksi na wanawake wengi, kwa sababu seksi ilikuwa ni mazindiko makuu kwenye ibada zao. Kiufupi, walimuona Gardner kama mpenda ngono tu. Licha ya hiyo mitazamo, kutoka miaka 1960 na kuendelea, uchawi kama dini iliendelea kukua na kusambaa duniani kote. Utamaduni wa Gardner ulihamasisha tamaduni zingine za kichawi na kufanya uchawi uendelee na dhana ile ya kuabudu mungu wa kike ilikuwa sanaa kupelekea kuanzisha paganism, yani upagani. Japokuwa alionekana na mapungufu, ila wanadai Gardner anastahili heshima zote kwa alichokianzisha. Na yeye ndiyo misingi au mzizi wa dini ya kichawi iliyopo nchini Uingereza hadi leo, na inamwamini na ina waumini wengi ulimwenguni. Dini hiyo inajulikana kama Wicca. Mwandaaji ni BNB Mr. Ward na mimi ni Aman Sam.